Ndugu zangu ambao mnamiliki haya mashirika yasiyo ya kiserikali, niwaombe sana kufuata taratibu na sheria za nchi katika kuendesha shughuli mnazofanya kwenye mashirika yenu. Mnapopata ufadhili kwenye mashirika yenu, wekeni uzalendo wa nchi yenu kwanza, kwa sababu wakati mwingine ule ufadhili unakuwa na masharti. Kuna masharti, wakati mwingine masharti haya yanaenda kinyume na maadili ya Kitanzania, yanaenda kinyume na maadili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mjitahidi sana, mjitahidi sana.
Kwa mambo ambayo wilaya inaweza kusitisha utekelezaji wa shughuli za shirika katika wilaya ni kwenda kinyume na katiba yao. Mashirika yanasajiliwa kwa katiba na katiba inapitishwa na msajili, lakini inawezekana amesajiliwa, katiba inasema atafanya shughuli za kilimo, akija hapa anafanya shughuli tofauti na kile ambacho kimezungumzwa kwenye katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ikigundulika tunasitisha operation au utendaji kazi wa shirika hilo mara moja kwa upande wa wilaya.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.